Nini? Dingi dingi. Namba
Washa mic hiyo.
Shika shika simu.
Washa. Mic zenu na I hope ziko on zote. Jaka kwa live.
Ah, shemeji. Fresh.
Ah?
Maswali yale siyataki yale. Tupo na Zuchu na Diamond Platnumz.
Bwana Uchebe ni moja kati ya watu ambao wamefika leo kwenye siku special sana ya Zuchu na tupo naye kwenye red carpet hapa.
Yeah.
Mambo vipi kwanza?
Safi bro.
Shwari?
Kama kama.
Siku leo ni kubwa sana kwa Zuchu na wewe umefika hapa.
Yeah.
Zuchu najua ni mwanao, mna ukaribu fulani hivi. Una lipi la kumwambia Zuchu kutokana na muziki wake?
Yeah.
Najua unafuatilia na unauona.
So karibu anafanya kitu kizuri sana Zuchu. Before nikutana naye kwa Nasibu, nyimbo ya Superwoman alifanya vizuri sana, nikamwambia one time kama unafanya kitu kizuri na Mungu atakufikisha kwa sababu ni wakati wake.
Yes. No. Yeah, for sure.
Yeah.
Okay. Pole sana kwanza na matatizo mengine mengine ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii na nini na vitu kama hivyo. Comment za watu zinakuumiza kwa kiasi gani?
Mimi haziniumizi kwamba I don't care. Kuna vitu vingine unajua huwezi kuviacha tu katika maisha. Kwa moja miongoni ili ukamilike kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla lazima ukupitie katika mitihani kama hiyo. Yeah.
Okay. Mambo ni mengi sana mpaka sijui nianzie wapi.
Mambo ni mengi.
Yeah, mambo ni mengi kabisa.
Yeah.
Biashara vipi kwanza inaendeleaje? Mambo ya
Biashara namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda hivyo hivyo. Hakuchi kuna kucha, mambo namshukuru Mungu yanaenda.
Watu wanasema Uchebe ameshafika mbali sana. La kutokea ana uwezo wa kujiendesha mwenyewe kwa sababu ana biashara yake ambayo unaifanya. Lakini wengine wanasema atafeli tu. Kuna ukweli ama kuna chochote ambacho unaweza kusema?
Siwezi kufeli kwa sababu riski anaitoa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi naye tunahangaika, hata umeshika maiki utafuta riski yako hapa.
Yeah, for sure, for sure.
Nikisema mimi kama mwanadamu ambao wote tunaisha tujue tunakufa lini, ni ngumu sana kuinspire vitu kama hivyo. Kwa vitu vingine unaachana nayo, mambo mengine yanazidi kwenda.
Uchebe, mimi na swali kidogo kwa Zuchu.
Yeah. Yeah.
Ustaz Uchebe, unapataga nafasi siku moja moja ya kusikiliza muziki huu wa Bongo Flava, na kama umepata na umesikiliza EP ya Zuchu, kitu gani umekiona kwake na wimbo gani ambao unaupenda sana?
Zuchu ana nyimbo moja ambayo ile shoot na Benz ile nilikuwa naifanyia service juzi. Anafanya vizuri, ni mtu ambaye unajua Wasafi alikuwa muda mrefu anafanya matangazo. Kwa hiyo tangazo tu ni nyimbo tosha. Kwa hiyo alikuwa atakuwa kavuta subira mpaka sasa hivi kafika mbali, na tunaamini inshallah atafika mbali katika mabinti ambao tunategemea Afrika, mmoja wapo anaweza akatufikisha mbali na dada zetu kama nyinyi hivyo yani. Yeah.
Kuna washauri nini watu ambao wanakuwa na urafiki na wake za watu, alafu kuna pengine namna fulani, kuna mambo fulani wanayaleta pengine ni haribu mahusiano ama wanaharibu ndoa ya watu?
Baba niwaambie wajue kitu kimoja kwamba haya ni maisha tu ya kidunia, hamna kitu kibaya Mwenyezi Mungu anakiharamisha. Ardhi na mbingu inatetemeka pale unapoweka migusanyano baada ya ndoa ya mwenzio, baada ya mwenzio kutoa jambo baya kupeleka jambo baya.
Ndio.
Kweli ni haramu, of course, watu wengi wanajua. Yeah.
For sure.
Uchebe, mimi na kitu kimoja, umesema maswali yale hutaki, tunakuheshimu sana, lakini hatuwezi kuuliza kwa sababu hutaki, ila kuna vitu vingi vinaendelea.
Yeah.
At least kitu kimoja tu ambacho unaweza kuzungumza. Uchebe, umetukanwa sana mitandaoni, kuna watu wamejitokeza wenyewe wakaamua kutetea na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa kugeneralize unaweza kuzungumza nini?
Mimi naweza nikasema kwamba siwezi kumpa mtu faida kidunia. Kwa kuna kama mwanaume na nilikuwa katika mahusiano ndoa ambayo ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, siwezi kumfaidisha mtu wa nje. Ikifika wakati nitazungumza, lakini kwa sasa hivi sina la kuzungumza lolote kwa
Kwa imeshavunjika.
Lakini Uchebe wewe ni mtoto wa dini ya Kiislamu inasema kama kuna tatizo liweke wazi, kama kuna mtu atakuwa amezingua weka chini, weka kitu kingine, tukiwa kabisa wa wazi.
so sio katika dhara ya watu.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho wewe kwa kipindi hiki kime
Unachokisema unachokipata ni sahihi, lakini ni haramu.
na Lakini mimi na swali moja tu la kujibu ndio ama hapana. Bado uko kwenye ndoa na aliokuwa na hivyo tu.
Leo tuende tukanunue vitu fulani, tutoe sadaka sehemu fulani, kwa sababu kuna maisha ya duniani na maisha ya akhera.
Yeah.
So mimi ni wakapo ambao nilikuwa naifurahia na nilikuwa naishabikia. So vitu vilivyokuja kutoka nje, yaani unajua ukiwa unamkubali mtu sana afa akakudisappoint unaumia sana.
Yeah.
Na mimi si muongeaji, nafikiri angekuwa mtu mwingine angetiririka barua. Ila tu mimi nilisema bana, yaani vyovyote ilivyo mimi Uchebe kwa kweli uliniharibia siku. Kwa sababu nikawaza hata kama kulikuwa kuna hivi, kwa nini usingefanya hivi, kwa nini usingefanya hivi, kwenye vitabu vya dini nafanya hivi, kwa nini wewe ulifanya hivi? So nilikuwa na maswali mengi, lakini Wao wanajua zaidi.
Yeah.
Yeah.
Ukivaa viatu vya Shishi kwa kilichotokea, unafikiri ungefanya nini?
Binafsi siwezi ongea deep sana kwa sababu sijui ndani kulikuwa kuna vitu gani. Sijui ndani kuna vitu gani. Kwa hiyo ni ngumu kusema, lakini kuna baadhi ya vitu unaweza ukavisema na baadhi ya vitu unaweza usiviseme.
Yeah.
Kwa Shishi na Uchebe ni ngumu kuviongelea kwa sababu hata kuwajaji ile 100% kwamba huyu alifanya hivi, huyu alikosea, kwa sababu wao wanajua ukweli zaidi.
Yeah.
Kwa sababu Uchebe hajaongea chochote, Shilole hajaongea chochote, kaelezea tu kwamba ilikuwa hivi hivi, imekuwa hivi.
Yeah.
So who am I to just to start nianze kuwajaji?
Ushai kupigwa lakini. Ushai kupigwa kwenye mahusiano?
Nimewahi miaka, nakumbuka tuliwahi, baba wangu miaka ya nyuma aliwahi kuni kikofi na nililia, we nililia.
Ah.
Nenda kusema. Nilikuwa mdogo sana. Lakini ukubwani naweza sema nashukuru Mungu sijawahi kupigwa na sitarajii mtu yoyote aje kunipiga.
Yeah.
Jamani, jamani, sitarajii mambo ya kupigana. Mwili wangu mdogo mdogo hivi wa mapenzi, mwili wangu wa kujenga, wa kutafuta, uje unipige, unanipigia wapi? Hebu angalia unanipiga wapi? Ah, we.
Usoni. Anyways, winding up. Uko Dar es Salaam sasa hivi.
Yeah.
Watu wanatakiwa kukutana na notifications za kwamba umeachia ngoma. Inaenda kuwaje?
Yes, kama nyimbo nafikiri nimeachia nyimbo yangu ya Homa, watu walioiona wameona, na video imeshatoka kama iko YouTube, ukiandika tu Dayna Nyange Homa utakutana na hiyo video, na ni wimbo ambao nashukuru Mungu umeenda vizuri.
Boss, tunashoot hapo. Aha.
Ni video ambayo nashukuru imeenda vizuri na inafanya vizuri sana. So kikubwa nachoweza kusema ni washukuru tu mashabiki ambao wameendelea kunisupport na niwaombe waendelee kunisupport kwa sababu kuna vitu vingi vizuri na vikubwa vinakuja.
Nice. Nice.
Yeah.
Mimi nikupumzishe urudi uingie ndani ukaangalia show sasa.
Aya, nashukuru sana sana.
Media tumejipanga wengi, so naweza nikasema kwamba ni amekuja kitofauti na ninaamini kwamba ataleta mapinduzi kulingana na yeye mwenyewe alivyo.
Yeah.
Yes.
Wengine wanamdefine kama Diamond wa kike, wengine wanamdefine hivyo. Natamani kujua definition yako ni nini?
Katika muda mfupi sana, alafu viatu vya Diamond ni vikubwa sana kama mtu kuvivaa. So let's give it time tuone kama atafikia.
Yeah.
Unasema muda mfupi, lakini katika muda mfupi huo tumeona the way ambavyo wamempokea mashabiki kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Tunaona through numbers na vitu vingine. Kweli kama star mambo
Shabiki yake na nimempokea vizuri sana to be honest, lakini bado sijasema kwamba ni Diamond wa kike. Unajua katika muziki kuna ushindani. Leo mtu anatoa nyimbo hii, kesho anavuma yeye anakuwa vizuri zaidi, kesho, you understand? So ni ngumu kusema kwamba ndio Diamond kwa sababu so far she's just here, bado hajafika international tukaona anafanya vipi na vitu kama hivyo. So time will tell.
Nini haswa ambacho unahisi kinaweza kika happen ndani huko?
It's unpredictable. Wasafi wako always unpredictable.
Yeah.
Yes, wako unpredictable sana. So siwezi nikasema, ila nimejitayarisha kwa chochote, kushtuka, kufurahia na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yes.
kama hayo yanatokea upande wa Zuchu.
Definitely, definitely na wish kwamba kungekuwa na vitu kama hivi. Sio Zuchu tu, hata kihusiana na kama Bongo Movie iende kama Bongo Flava inavyoenda, natamani pia, kwa sababu Bongo Flava wanapiga hatua zaidi ya Bongo Movie katika vitu vingi sana. So I would wish for that.
Bongo Movie tunakwama wapi?
Bado sijajua brother, mtihani ni mzito sana. Hauna A, B wala C.
Yeah. Upo kwenye ndoa if I'm not mistaken.
Yes.
Juzi tumekutana na changamoto ya kumwona Shilole amepigwa na mume wake and all that. Nikasema kumbe hivi vitu vinatokeaga pia kwa mastaa. Unapigwaga na wewe?
Ndugu yangu, ndoa ni ya watu wawili.
Yeah.
Lakini siwezi nikasema kwamba ninapigwaga.
Yeah.
No, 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 no.
Yeah.
Sipigwagi wala sijawahi kupigwa.
Natamani kufahamu comment yako baada ya kuona post ya Shilole.
Hapana. Ndoa ni ya watu wawili kama ninavyosema, na mimi ninaambia watu kila siku kwamba tukemee kile kitu ambacho Uchebe amekifanya. Sio kitu kizuri kabisa kwa mwanamke yote, sio Uchebe tu, sio Shilole tu, mwanamke mwingine yoyote kupigwa sio sawa. Lakini tuishie sebleni, chumbani tumwachie Shilole mwenyewe. Ndio tumshauri Uchebe, tumkemee Uchebe, unachokifanya sio. Lakini kumwambia oh, Shilole achana na Uchebe, mtu mwenyewe una matege, yote haya yalikuwepo kuanzia mwanzo, najua, na tulimkubali Uchebe kama alivyokuwa, ila tatizo lipo kwenye kumpiga mke wake. So utege wa Uchebe, sura ya Uchebe na mengine yote ambayo haihusiani na kipigo tunachokikataa vilikuwa viko sawa mbele yetu na dada ambaye alikuwa ameolewa ambaye ni Shilole. So tusitoe chuki zetu binafsi kwa kutumia mwavu.
Yaani ukiona mapenzi kwanza sio ndoa. Mapenzi kimbia ufe. Unajua nini nasema? Mapenzi ambayo hatujui mzizi wake, yani ni kama mti unauona tu majani lakini mzizi hujui umeenda kiasi gani. Kumbuka Uchebe na Shilole sio mtu na boyfriend wake. Kama ni ndoa sio mwaka mmoja wala miaka miwili. Wamedate kwanza. Muda wote wako hicho kipigo hakijaanza leo lakini alikuwepo. Kimbia bro.
Bi anajiweza sana kiuchumi. So hii kidogo imekuwa inafanya uliwe poa hivi. Wewe ukiwa kama star lakini mtu ambaye umeingia kwenye ndoa, do you think ni kitu na una hela vile vile?
Na ana hela.
Unafikiri labda mwanamke anavyomzidi kipato mwanaume kwenye ndoa shida?
Unaposema kumzidi kipato unamaanisha kwamba yani kulingana na kazi zake Shilole anapata hela nyingi au mwanamke anapata hela nyingi kuliko mwanaume, si ndio?
Yeah.
Okay, kwa wanaume wadhaifu hilo ni tishio. Lakini kwa mwanaume mwenye akili hilo si tishio, anatakiwa kumsupport mke wake. Ila kuna baadhi ya wanaume ambao ni wadhaifu, sio kitu kama kile kinakuwa ni tishio, anaanza kuwa control freak, narcissist, unajua na kutaka kumrudisha mwanamke nyuma. Mtu kama huyo I don't think kama anakufaa. Kwa sababu kama ni mwanaume anayekupenda kwa anatakiwa kuona unakuwa zaidi. Hata ukimpita anatakiwa kuwa anavimba kwamba mke wangu, ana hela, yani na female version of a hustler, unanielewa? Lakini kama atakuwa hamsupport then that man is not right.
Nice. Chochote cha kumalizia kwenye usiku huu wa Zuchu?
Tuone kitakachojiri, bado muda unaruhusu.
Nice.
Asante kwa time yako.
Muda wako.
Haya, asante. Tunaendaje jamani?